Hamjambo, jina langu ni Abdulkarim. Mimi ni mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Nairobi na ninafundisha Kiswahili kwa yeyote ambaye anataka kusoma au kujifunza Kiswahili. Sawa? Leo hii nimeanzisha sekta katika ukurasa wangu wa YouTube Kiswahili with Abdulkarim, na sekta hiyo ama episode itakuwa inahusu jikuze, yani to grow yourself, jikuze, grow yourself. Sawa? Nitakuwa ninapeana masomo au mbinu za namna gani utajikuza yani. Na leo hii tunaanza na episode ya kwanza, sawa, ambayo tunashughulikia vipodozi vitano vya maisha. Kwa kawaida watu wengi wanapenda kujipodoa, yani wanataka kung'ara, wanataka kuonekana wao ni safi au wanataka kuwa safi, wanapenda usafi, wanapenda kuwa wazuri, warembo, wanapendeza. Sawa? Na wanajipaka pengine mafuta mazuri, wanaekelea herini hapa kwenye sikio, wanajipaka wanja, wanapaka wanja kwenye macho, kwenye hizi jemboni. Na pia wanafanya nini? Wanajipaka ambacho tunaita kwa Kiingereza lipstick, wanapaka kwenye midomo zao, sawa, ili kupendeza. Kwa wanaume nao wanavaa suti kama nilivyovalia ili wapendeze. Yaani kila mtu anataka kupendeza. Lakini hapa kuna vipodozi vitano vya maisha ambavyo ukiwa navyo wewe utapendeza zaidi. Kipodozi cha kwanza ni ukweli wa midomo, sawa? Ukweli wa midomo. Nitaandika kwenye ubao ukweli wa midomo, sawa? Ninaandika moja. Ukweli wa midomo, ukweli wa midomo. Mwandishi na msomi maarufu anayejulikana kama Peterson Jordan anasema kwamba safari ya kushangaza na kupendeza zaidi ni kusema ukweli. Hakika ukisema ukweli hujui nini kitatokea. Yaani wewe unasema ukweli na hakika utajulikana kwamba wewe ni mtu ambaye msema kweli, na utajulikana na sifa ya mkweli. Mtu anayesema ukweli ni mkweli, ni mwaminifu, anaaminika sana na watu wengine. Kwa hivyo wewe utakabidhiwa vitu vingi kwa vile wewe unaaminiwa, yani utatunikiwa mambo kadhaa yawe chini yako kwa sababu ya ukweli wako. Kuna msemo wa Kiswahili unasema kwamba palipo na ukweli uongo hujitenga. Kwa hivyo kila mtu anahitaji kusema ukweli, na ukisema ukweli utapata uhuru wa kibinafsi na uhuru yani kutokana na mazingira ulionayo, yani hutakuwa na shinikizo kwamba nini kinanichoma ndani yangu. Sema ukweli kila wakati, sema ukweli, utajitia huru na utafaidika mno. Sawa? Sema ukweli kila wakati. Kipengee cha pili au kipodozi cha pili ni huruma ya macho. Huruma, huruma. Sawa? Huruma ya macho. Watazame wengine kwenye macho ya huruma. Watazame wenzako kwa jicho la huruma. Watazame wenzako kwa macho ya huruma. Sawa? Nitaandika hapa huruma, kipodozi cha pili. Sawa? Huruma. Huruma ya macho. Sawa? Macho, jicho, jicho, macho. Yaani mawili ni macho. Sawa? Huruma ya macho. Sawa? Unaweza kusoma hapa huruma, huruma ya macho. Hakika tunafaa au tunastahili kuwatazama wengine katika jicho la huruma au katika macho ya huruma. Mtu ambaye hana uwezo ukimtazama, mtazame kwa namna kwamba unaweza kumsaidia au unaweza kumpatia huruma, yani usimtazame kwamba huyu ni mtu ninaweza kumkatili ama unaweza kumfanyia ukatili.
Ona, na unamfanyia ukatili, si hivyo. Mtu ambaye hana uwezo usimfanyie ukatili, mhurumie, mhurumie naye pia aweze kupata uwezo, sawa? Naam, kipodozi cha tatu ni ukarimu wa mikono, sawa? Ukarimu wa mikono. Nitaandika hapa nambari ya tatu, ukarimu wa mikono. Kila mara mikono yako iwe yenye kutoa, sawa? Unatoa kila mara, mikono yako iwe yenye kutoa. Usiwe mchoyo kama birika, hutaki kupeana. Patia watu ambacho kile unaweza ambacho unaweza kuwapatia. Usiwe mchoyo na katu usizoee kupokea. Msemo wa Kiswahili au msemo wa wahenga unasema kwamba mkono utoao ni bora kuliko mkono upokeao. Yaani pokea, toa. Mkono utoao, mkono upokeao. The hand that gives is better than the hand that receives. Mkono utoao ni bora kuliko mkono upokeao. Kipengele au kipodozi cha nne ni nini? Tabasamu la uso, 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 sawa? Tabasamu, tabasamu, sawa? Tabasamu la uso. Hakika kila mara vaa tabasamu kwenye uso wako. Nitaandika hapa tabasamu, tabasamu, tabasamu la uso, sawa? Tabasamu kidogo, tabasamu, sawa? Tabasamu la uso. Nuna, yani kinyume cha tabasamu ni kununa, yani unanuna tu. Lakini tabasamu kila wakati, kila wakati vaa tabasamu kwenye uso wako. Usipende kukasirika ovyo ovyo, sawa? Watu wanapenda kuzungumza au kufanya kazi na watu wenye tabasamu usoni. Usikuwe mtu kukasirika kasirika ovyo ovyo, yani usikasirike bila sababu yoyote ya kimsingi. Kila wakati vaa tabasamu. Hakika mimi watu wengi ambao wamenizoea, ambao nimezoea kuwa nao, wananijua kama mtu ambaye hajawahi kasirika, lakini mimi wakati mwingine hukasirika, lakini haijulikani kama mimi nimekasirika. Maana kila wakati mimi uso wangu ni wenye tabasamu, sawa? Tabasamu, kuwa na tabasamu kila mara. Usikasirike, sawa? Maisha yanahitaji wewe uwe na furaha, wewe uwe na tabasamu katika uso wako, sawa? Tabasamu la uso. Ya tano, kipodozi cha tano, sawa? Kipodozi cha tano, upendo wa moyo. Upendo wa moyo, sawa? Upendo wa moyo. Unajua upendo ni nini? Mapenzi, upendo, sawa? Upendo. Upendo wa moyo. Upendo wa moyo, sawa? Upendo wa moyo. Yaani kuwa na mapenzi ya dhati. Wapende wenzako, wapende wenzako, wapende wafanyakazi wenzako, wapende wanafunzi wako, wapende walimu wako, wapende wazazi wako, sawa? Wapende watoto wako, wapende wapenzi wako, au niseme kwa umoja, mpende mpenzi wako, sawa? Anayekupenda mpende pia, anayekuchukia mpende, usimchukie yeyote, usimchukie yeyote, sawa? Hivyo basi tunatamatisha, yani ukizingatia vipodozi vya maisha hivi vitano, sawa? Vipodozi vitano vya maisha, maisha yako yatakuwa ya kupendeza, utapendeza zaidi. Nakwambia tena, utapendeza hakika. Fanyia kazi haya ili uweze kujikuza. Kwa heri, tutakutana katika Jikuze episodi au sehemu ya pili, sawa? Kwa heri.